Hatuwezi kujua kama kakusudia jambo gani. Siri anajua Mwenyezi Mungu. Umefahamu? Sasa majonzi juu ya majonzi.
Lakini walionitangazia mchawi wao na Mungu wao. Kama ni si mchawi pia anajua wao, anajua Mungu. Kama ni mchawi anajua Mungu.
Familia imekumbwa na hali ya taharuki kubwa baada ya mwanajamii mmoja waliyemtaja kama jirani wa karibu amekutwa ndani ya fensi ya nyumba za familia hiyo akitapatapa kuomba msaada wa kufunguliwa geti ili atoke nje bila ya kujulikana alipitia wapi na saa ngapi ndani ya usiku huo. Kwa mujibu wa wanafamilia, muda wa tukio, urefu wa kuta wa fensi, umri wa mzee huyo na hata maneno aliyokuwa akiyatamka yaliwaacha wafiwa hao katika wakati mgumu.
Majonzi na masikitiko. Tumekaa tushamaliza Tanga, tumesoma hitma. Kiasi ya siku ya tatu yake ya nne, napigiwa simu na ndugu yangu, umetokea mtihani mwingine hapa. Kaja mzee Abdallah saa 9.
Nikasikia mie sauti ya mtu anaita, halo halo, fungueni, nifungulieni mlango, halo halo, nifungulieni mlango. Nikatega shikio, nikakaa nasikiliza, nasikia tena halo halo, fungueni mlango. Kanyamaza kimya, nikamwamsha baba yao watoto, nikamwambia hebu sikiliza, kuna mtu. Mimi nikajua mlevi, nikamwambia kuna mtu ana nini. Akarudi tena kulala, akasikia tena, akaja akatugongea kwenye dirisha letu. Nikamwambia we nani? Mzee Abdalla. Akanambia mie umenijuaje kama Mzee Abdalla? Nikamwambia nimesikia sauti.
Tena akafunguliwa mlango pia bado kwa hauoni mlango. Anauliza mlango uko wapi? Nifungulie mlango. Mie Msamaria mwema mie, nitakushtakini.
Kwa kijana mmoja anaitwa Omari anakaa hapo, akamuuliza wewe umekuja vipi hapa? Akamwambia mie hata sijui nimekuja vipi, mimi najiona tu niko hapa. Kwani hapa tuko wapi? Mimi nikamwambia hapa kwa Hilali. Hilali ndo nani? Akamwambia kwa Sefu. Sefu ndo nani? Hapa niko wapi? Mimi nikamwambia wewe ulikuja vipi mpaka unasema hapa? Mimi nilitaka kupita hapo, yani pale kuna zile waya za umeme pale kwenye nini, kwenye ukuta pale kuna mita za umeme zile. Mlango kafunguliwa hauoni, kakaa katikati pale, karudi kukaa. Akasema mimi nataka kupita hapa, mlango umefungwa pia hapa. Nikatazama hivi nikaogopa, nikaona kuna umeme, nitakuja kurushwa na umeme, nitakufa. Baadaye akasema nini, mie nimekaa nashikia niko kwenye paa, nimepanda juu, kuna bati refu, nikashuka hapa puu chini. Sasa akatoka yule mtoto wa shemegi yangu akampeleka kwake. Kumpeleka kwake, geti anauliza njia kuu ndio iko wapi? Akaambia njia kuu si ndio hii na hapo nyumba yako. Ah, si hapa nyumbani kwangu. Ikagongwa geti la nyumbani kwake. Geti la nyumbani kwake limefungwa. Wakaamka wale watu waliowapangisha pale kwake, nyumba hiyo hapo. Wakatoka, wakaona mlango wa chumbani kwake umefunguliwa. Ufunguliwa mlango wa chumbani kwake na mlango wa mbele. Yani mlango wa mbele kama huu hapa, sio wa geti. Wa geti umefungwa kwa ndani. Tena akasema mimi nimetoka nimeenda nje nimekojoa, nimeenda kwenye majani nimekojoa. Sasa ile godoro lake lina mikojo. Akaambia mbona hapa kuna mikojo? Akasema ah, mimi nimeenda nje na kuna friji, kuna meza. Na kweli ndani kwake kuna meza na friji. Sasa hatujui kitu gani.
Ili kuupata usawa wa taarifa hizi, tumemtafuta mzee Abdallah Omar anayesadikiwa kukutwa ndani ya nyumba hizo na kusababisha taharuki yote hiyo. Lakini pia wananchi walikuwa wakilalamika kuwa mzee huyo anasadikiwa kuwa ni mchawi.
Kama mimi ni mchawi, Mungu anajua. Kama si mchawi anajua Mungu. Lakini wao kunizulia mimi kitu kama hicho. Hao ni majirani zangu. Kama nilivyokuambia, kwa ukuta huu tumegawana ukuta. Wao wako huko, mimi niko huko. Siku ya Jumanne nilitoka Dar es Salaam mie hospitali Muhimbili. Nilipofika hapa boti ya saa 6 nilifika, nilipanda saa 3 kule mpaka saa 6. Nilipofika hapa nimekaa jiunga na familia yangu, nimekwenda mpaka imefika sala ya magharibi. Sala zote nilikuwa nasali msikiti huu hapo. Msikiti huu hapo mpaka Isha. Kuingia humu ndani kuelekea huko sikujitambua. Sikujitambua chumbani mwangu niliingia, lakini najitambua kuwa nimeingia chumbani mwangu kwa sababu nilipotoka Majira nilipojitambua akatoa saa 10, mlango wangu uko wazi. Huu mlango sikufunga kumbe. Kwa hiyo na maana nimetoka unconscious, sijui ninakwenda wapi, sijui hasa nalifanya. Sasa humu ndani humu, kumbe nilikuwa humu ndani mwangu, lakini sikumtambua kama ni ndani mwangu. Kwa hiyo nilifikia hatua ya kukojoa kwenye godoro langu, niwafungulie muone.
Tuangalie
Ehe, nikakojoa kwenye godoro langu. Leo nishazifua sasa hivi nguo, lakini nitakuonesha godoro langu nililokojoa. Kwa hiyo kasema watu wamenifungia humu ndani, nimefanya nini mie? Sasa ndio kabla sija, ndio mara pili nilipokuja waliponileta watu hapa, ndio nikagundua kwa nimekojoa hapo. Sasa ndio niliwaambia kwamba nilikojoa, nakumbuka kwangu nilikojoa mie. Twende tukathibitishe. Tukaenda ndani tukaangalia, kweli nimekojoa. Lakini kabla hapo nikawa nimeparamia ukuta mie, nimetembea we mwisho nikaona hani mundani, sijui niko wapi hapa. Nikaparamia ukuta. Sasa sina hakika kama ni hapa au wapi, lakini niliparamia ukuta, na hii ndio alama hii. Unaona hii? Ya ndio nini mie niliparamia hapo. Nikaparamia mpaka nikatokea huko. Kutokea huko nikamwambia, ah, jamani nyie, nilisikia sauti ya radio. Mmenifungia hapa ndiye ndani, humu ndani mmenifungia, nimefanya kosa gani mie? Sasa baadaye, baada ya muda mrefu nikamsikia akatoka mwenyeji, mtoto wa nyumba hizi hapa, nani, Halife na mkewe. Akanambia yule mkewe, si mzee Abdalla wewe? Nikamwambia ndiye mzee Abdalla. Kwani mmenifungia mnataka nini nyie? Sasa ndio walipokuja wao wakanifungulia geti la nyuma, wakaniambia unapajua hapa? Nikamwambia hapa si mlangoni hapa, geti letu ile hapa. Ah, kumbe geti lenu ile hapa. Hamfungulieni basi. Kunifungulia nakuta barabarani hapa. Ha, unaweza kwenda nyumbani? Nikamwambia naweza. Tukaenda hapo nyumba ile iliyokuwa ile.
Mwambie huyu.
Tukaenda hapo nyumba ile iliyokuwa ile, nikawaita wakafungulia. Ponifungulia nikamwambia sasa tupiteni kule, tupite njia ile tulopita ile. Tukaja zetu mpaka hapa. Siku azana za saa ya alfajiri inasomwa. Tukaja huku nikawafungulia mlango. Sikufungulia, ulikuta wazi, nilikuta wazi mlango. Kaambia tupite tu, mlango kwa wazi huo. Tukapita tu nikawasha taa hapo, nikaambia unaona sehemu niliyokojoa hii hapa, choo hiki humu ndani. Lakini kuja nikashtukia nimekojoa hapa. Basi ikaanza uvumi hapo, watu tena mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi wewe. Kasema mimi nimekuwa mchawi. Familia yangu nikawaeleza, kanambia baba, waache watu wakikutangazia mchawi, ndio kheri yako wewe. Mchawi wewe umemchawia nani ndugu yako? Umemchawia nani ndugu yako wewe? Si hatukuelewi kwa ni mchawi. Mchawi toka lini? Toka lini wewe umekuwa mchawi wewe? Mimi nimerudi mwaka hii, itakuwa hii ni group ya pili, sijui ya tatu hii. Nimerudi mwaka kuhiji. Nimekuwa mchawi. Kipindi cha nyuma nilikuwa kwa mwaka mmoja hivi nilihama hapa nikahamia Shangani, hapa nilikodisha. Shangani pale nikampigia simu Muni pale, nikamwambia Muni, mimi nilikwambia kuwa Bububu kuna majungu. Bububu kuna majungu. Basi hivi sasa hivi mimi nishatangaziwa kuwa ni mchawi. Mchawi wewe, umekuwa mchawi, tumekaa na wewe miaka yote, mwaka mzima hapa umekuwa mchawi. Nikamwambia nimekuwa mchawi. Lakini walionitangazia mchawi wao na Mungu wao. Kama ni si mchawi pia anajua wao, anajua Mungu. Kama ni mchawi anajua Mungu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni sehemu tu ya matukio yanayojitokeza katika jamii yetu visiwani humu. Hata nawe kama una kisa cha kuchangia na wanajamii wengine, usisite kutujuza. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.